Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu yangu mwanasemina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mwanasemina katika semina yetu ya saum, tukiwa tunaendelea kukumbushana hukumu na sheria muhimu zinazohusiana na ibada ya saum. Leo tutazungumzia vitu vya msingi katika ibada ya saum ambavyo vinajulikana kama nguzo za saum. Ibada yoyote ile tunayoifanya katika Uislamu lazima itakuwa na vitu vinaitwa nguzo. Nguzo ni vitu vya lazima katika ibada ambavyo vinakuwa ndani ya ibada yenyewe, vinatekelezwa ndani ya ibada. Lakini pia kuna vitu ambavyo ni vya lazima lakini vinakuwa nje ya ibada. Hivi vinaitwa sharti, zinatakiwa zikamilike kwanza ndiyo mtu aweze kuingia ndani ya ibada. Lakini nguzo ni vitu ambavyo mtu anavitekeleza ndani ya ibada na ni vitu vya lazima. Katika ibada ya saumu ziko nguzo mbili peke yake. Viko vitu vingi muhimu, lakini hivi ndio vitu vya msingi kabisa ambavyo kikosekana kimoja katika hivi viwili, maana yake hapo ibada ya saumu haipo. Cha kwanza kabisa ni kile kitendo cha kujizuia kula na kunywa na vyote vinavyoharibu saumu. Kujizuia kula, kunywa, tendo la ndoa na vyote vinavyoharibu saumu kwa muda ule uliotajwa, kuanzia pale inapochomoza alfajiri mpaka jua linapozama. Hii ni nguzo ya kwanza ya ibada ya saumu, kwa maana kwamba mtu atakayekuwa ameingia katika ibada ya saumu lakini akawa hili hajalitekeleza, maana yake yeye hapo ibada ya saumu hana kabisa. Na jambo hili tunalipata kutoka katika mafundisho pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anatoa maelekezo ya ibada ya saum, akawaambia Waislamu, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Anawaambia Allah anasema kuleni na kunyweni mpaka pale utakapobainika uzi mweupe na uzi mweusi katika alfajiri. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni saumu mpaka usiku. Aya hii inatuonyesha muda wa kuanza kujizuia na mwisho wa kujizuia, ambayo ndiyo nguzo ya saumu ya kwanza. Allah anasema kuleni na kunyweni, kwa maana katika kipindi kile cha usiku ambacho watu bado wakati wa kufunga bado haujafika. Tumesema kufunga unaanzia pale inapochomoza alfajiri. Kwa hiyo kabla ya alfajiri chote ni kipindi cha kula na kunywa na mambo mengine ambayo ni ya halali. Kwa hiyo Allah anasema kuleni na kunyweni. Mwisho wa kula na kunywa ni wapi? Anasema ni pale uzi mweusi utakapojitenga na uzi mweupe, au uzi mweupe utakapoonekana baada ya kuondoka uzi mweusi. Na hapa uzi mweupe na uzi mweusi kinachokusudiwa ni ule weupe wa alfajiri na weusi wa usiku, kwa maana kwamba weusi wa usiku utakapoondoka ukaanza ule weupe wa alfajiri, hapo ndiyo kipindi cha kuacha kula na kunywa na yote yanayoharibu saumu. Aya hii ina kisa cha kuchekesha kidogo, lakini ni kisa ambacho kinatuongezea ufahamu. Ndiyo kitu kilichosababisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kufafanua kinachokusudiwa katika hii aya. Mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iliposomwa aya hii au iliposhusha aya hii kwamba ikataja uzi mweusi na uzi mweupe, ndio vikionekana vikibainika ndio mwisho wa kula. Yeye alikwenda akachukua uzi mweupe na uzi mweusi akauweka chini ya mto, akawa kila akiamka anafungua mto wake anaangalia.
Kwamba uzi mweusi na uzi mweupe upo unaonekana, mpaka ilipofika sasa kumepambazuka, akifungua inaonekana, akajua hapa ndiyo kula kumeisha. Akalipofika akaeleza ile jambo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia hapana, kinachokusudiwa ni hiki. Ndio ikatoka maelezo kwamba kinachokusudiwa ni kuondoka ule weusi wa usiku na kuanza ule weupe wa alfajiri. Mtu ukiamka wakati wa usiku kama inakaribia alfajiri, ukikaa kwa makini ukaangalia pambizoni mwa mbingu utaona weusi, giza kabisa, lakini baadaye utaona weupe unaanza taratibu, unaanza kuingia. Hapo ndio wakati wa kuacha kula na kunywa. Naam. Nguzo ya pili ni nia. Nia ya huko kuacha kula na kunywa. Pale unapoacha kula na kunywa na yote yanayofunguza saumu, sio unajiachia tu hivi hivi, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akaacha kula kutwa nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini haitwi kwamba amefunga. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguzo moja ya saumu haipo, nayo ni nia. Nia ni kukusudia kufanya jambo unalolifanya kwa ajili ya kumridhisha Allah, kwa ajili ya ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba huku kuacha kula na kunywa na jimai na mambo mengine na yaacha kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yani namwabudu Allah kwa kuacha kula na kunywa na jimai na mambo mengine ambayo yanaharibu saumu. Kwa hiyo hii nia lazima ipatikane. Nia lazima ipatikane, na nia ni kule kukusudia, ndio maana nia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, matendo yote anayofanya mwanadamu yanazingatiwa nia yake. Ile nia yake aliiweka nia ya namna gani? Kwanza aliweka nia wakati akifanya hili jambo, na kama alikuwa na nia, alikuwa na nia ya nini? Nia ilikuwa ni ya ibada au nia ilikuwa ni ya nini? Na moja katika faida za nia katika Uislamu, nia inatofautisha kati ya mambo ya kiibada na mambo ya kiada, yani mambo ya kawaida. Kwa sababu kama tulivyosema, mtu anaweza kuacha kula na kunywa kuanzia asubuhi mpaka ikafika saa 3 usiku hajakula chochote, lakini inawezekana anafanya hivi kwa sababu tu anataka kupunguza uzito, amejiona ni mzito, kilo zimekuwa nyingi, akaamua tu kuacha kula. Kwa hiyo akiamka asubuhi hali, hanywi, hafanyi chochote mpaka ifike saa 3 usiku, anataka kufa, ndio anatafuta vidude vidogo vidogo anakula, mwili upate nguvu, analala hivyo kwa ajili ya kupunguza mwili wake. Huyu haitwi kwamba kafunga kisheria. Kwa sababu gani haitwi kwamba amefunga huyu? Kwa sababu hakutia nia, hana nia ya kumwabudu Allah kwa kuacha kwake kufunga, kwa kuacha kwake kula. Kule kuacha kula lazima kuambatane na nia ya ibada, kwamba nafanya hivi kwa kumwabudu Allah. Hapo ndio itakuwa hiyo ni ibada, na kitendo cha hiyo nia ndio moja katika nguzo za saumu. Katika masala ambayo yanafungamana na nia ni swala zima la wakati. Nia inatakiwa itiwe wakati gani? Katika ibada ya saumu ya lazima ambayo ni ya Ramadhani na zile nyingine za lazima tulizozitaja kama za nadhiri na nyinginezo, kuna sheria inasema lazima kupatikane tabyitun niyya, kuilaza nia, kwa maana kwamba utie nia kuanzia usiku kabla alfajiri haijachomoza. Alfajiri ambayo ndiyo muda wa kuanza saumu, inatakiwa nia yako iwe kabla ya alfajiri. Hiyo ndio inaitwa tabyit, kuilaza nia, kwamba umetia nia kabla ya ule wakati, kwa maana umetia nia wakati wa usiku kabla alfajiri haijaingia. Na haya maneno jambo hili tumelipata kutoka katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ilikuwa katika saumu za sunna Mtume alikuwa akitia nia hata wakati wa asubuhi, yani karibu na mchana kabisa. Anakuja nyumbani anauliza kuna chakula, akiambiwa hamna, sababu basi mimi nimefunga, katika ibada ya saumu ya sunna. Lakini katika ibada ya saumu ya faradhi hapana, lazima nia kuanzia usiku. Na kuna maneno yanasemwa kwamba ni katika mafundisho ambayo yamepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yubayyit nia fala siyama lahu, ambaye hatoilaza nia huyo hana saumu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kuna kipengele cha mambo ambayo ni halali kwa mtu aliyefunga. Katika moja ya vitu ambavyo tunaviona sana kwenye jamii zetu, kumezuka mambo mengi ambayo watu wanayaingiza katika ibada ya saum na kuonekana kwamba jambo fulani halifai, jambo fulani halifai, waitakiwa kufanya hivi. Yani watu wanaingiza kwa mawazo yao. Sasa sheria imetaja vitu ambavyo baadhi ya watu ambavyo walikuwa wakiona kwamba havifai kufanyika, sasa hivi wanawachuoni wanavitaja ili kuwatanabahisha Waislamu kwamba haya ni mambo ambayo yaliingizwa tu na watu na wala hayapo katika sheria. Jambo la kwanza katika mambo ambayo ni halali kufanywa katika saum, al-ightisalu waljulusu fil ma'i litabarrudi. Kwanza kabla ya kulitafsiri hilo, ifahamike kwamba ibada ya saumu ni vitu maalum ambavyo vinatakiwa kuachwa: kula, kunywa, kujamiana. Hivi ndio vitu vya msingi vya kuachwa katika ibada ya saumu. Halafu kuna vile ambavyo vinatakiwa viachwe siku zote, ambayo ni maneno machafu, vitendo viovu. Haya ni siku zote vinatakiwa kuachwa, na hivi visipoachwa vinaharibu malipo ya saumu, na wala sio saumu yenyewe. Malipo ndio yanaharibika, kwa maana mtu anakuwa ameshinda na njaa tu, kwa maana kwamba hapati malipo, lakini ataitwa amefunga. Sasa ukitoa swala la kula, kunywa na kujamiiana, vilivyobaki vyote ambavyo vilikuwa ni halali kwa Muislamu kuvifanya, anaruhusiwa kuvifanya. Lakini kwa kuwa watu wameanza kuleta maneno ambayo si sahihi, wanawachuoni wanajaribu kutanabaisha vile vitu ambavyo kuna watu wanavikataza wakati ni halali. Ndio cha kwanza tumesema al-ightisalu waljulusu fil ma'i litabarrudi, kuoga na kukaa ndani ya maji kwa ajili ya kuupoza mwili. Hili ni jambo ambalo linaruhusiwa kwa mtu aliyefunga ikiwa ibada ya saumu imekuja kipindi cha hali ya hewa sio nzuri, kipindi cha joto, ikawa Muislamu anatamani kuoga wakati wa mchana, ule joto limepamba moto, anahisi kwamba akioga kidogo mwili utapoa na ataweza kukamilisha ibada yake ya saumu vizuri, haina shida, anaruhusiwa kuoga. Kuna baadhi ya watu waliona kwamba, kuna baadhi ya watu wanaona kwamba mtu akioga mwezi wa Ramadhani ameharibu saumu. Si kweli. Mtu anaweza kuoga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa ndani ya saumu, na sio kuoga tu, bali hata kujilaza ndani ya maji, akakaa ndani ya maji baridi ili mwili uweze kupoa. Kama joto limekuwa kali, anataka kujipoza, anajimwagia maji kichwani, wapi, anaweza akapiga mbizi kabisa. Hakuna tatizo, ibada ya saumu ipo na wala haina shida yoyote. Lakini pia katika mambo ambayo yanaruhusiwa na si kweli kwamba ukilifanya hilo umeharibu saumu ni kumeza mate. Kumeza mate na vitu vingine vinavyoambatana na mate. Wakati mwingine mtu unaweza ukakohoa alafu kohozi likakushinda, ukalimeza likawa limekaa vibaya, ukalipeleka, hali haribu saumu, saumu yako itakuwa ipo sawa sawa. Lakini pia katika vitu ambavyo ni halali kwa mtu aliyefunga kuvifanya ni mtu kuonja chakula kwa ulimi wake. Mtu anatakiwa, anaruhusiwa kuonja. Kina mama majumbani wanapika, hata kina baba wanaopika. Wewe utawapikiaje watu hujaonja chumvi, hujaonja nini? Unaweza ukawapelekea watu chakula ikawa kituko. Unaruhusiwa kuonja, weka tu kwenye ulimi, ukishaisikia ile ladha kwamba mambo yamekaa vizuri, unatema, na wala usiruhusu ukaanza kumeza. Ukimeza sasa makusudi, hapo saumu yako utaiharibu. Tukizungumza lile swala la juu pale la pili la kumeza mate, kuna watu wanajisumbua sana. Mchana kutwa mwezi wa Ramadhani mtu anatema tu mate, anatema mate mpaka inakuwa uchafu. Hakuna ulazima wa kutema mate ukiwa umefunga. Meza mate yako, sije ukakaukwa na koo bure ukatafuta kufa hapa. Jambo la nne ni shamu rawaihi wa muattiratul jawi, kunusa manukato. Kunusa manukato yale ya kawaida, labda ya udi au ya perfume, na zile muattiratul jawi, zile spray za kubadilisha hali ya hewa kwenye vyumba, kwenye maeneo mengine, havina shida. Hata vikipulizwa vile ukanusa, haina shida. Hayo ni mambo ambayo ni halali.
Katika mambo ambayo ni muhimu sana kuyajua ndugu yangu mwanasemina ni hukumu ya kupiga mswaki ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa ndani ya ibada ya saumu. Kwanza tukumbuke kwamba kupiga mswaki ni sunna katika sunna za Uislamu, na sunna hii imehimizwa katika maeneo mengi. Imehimizwa sunna hii katika udhu, katika swala, baada ya kula, kabla ya kulala, baada ya kuamka kutoka matembezi unaingia nyumbani kwako. Haya yote ni maeneo ambayo mswaki ni sunna kuupiga. Na maeneo haya yalitajwa katika hali ya kawaida, haikutolewa Ramadhani. Sasa nini mtazamo wa wanawachuoni kupiga mswaki mtu akiwa katika saumu? Inaruhusiwa kisheria mtu kutumia mswaki wakati wowote ule bila kujali jua limepinduka ama halijapinduka, na tutaeleza kwa nini shekhe anazungumza maneno haya, na bila kujali mswaki huo ulikuwa umeloa maji ama ulikuwa mkavu. Lakini tu mtu aliyefunga anatakiwa kuwa na tahadhari anapotumia mswaki uliolowanishwa maji au uliotiwa dawa, awe na tahadhari katika kutumia visije vitu vingine vikaingia ndani ya mwili kupitia kooni. Hapo atakuwa ameharibu somo yake kama atafanya uzembe. Kama itakuwa bahati mbaya vimemzidi, haina shida. Hili jambo shekhe amelizungumza hapa, lakini akaweka angalizo. Hili angalizo lina maana, kwa maana kwamba kuna mtazamo mwingine wa wanaochuoni kuona kwamba mswaki ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaruhusiwa wakati wote isipokuwa baada ya jua kupinduka. Yaani adhuhuri ikishaingia, kuna baadhi ya wanaochuoni wanazuilia kupiga Muislamu kupiga mswaki. Na baadhi ya maneno yanayozungumza kwa nini mpaka hawa wanaochuoni wanahisi kwamba si vizuri kupiga mswaki baada ya dhuhuri kuingia, wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kwamba harufu mbaya inayotoka kwenye kinywa cha mfungaji, hii harufu inapendeza sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na harufu yenyewe mara nyingi inaanza kupatikana baada ya muda huo, ikishafika mchana, yani kama vile mdomo umevunda kwa sababu ya kutoingia chakula. Tokea asubuhi umeamka huja kula chakula, na pengine hujazungumza hata na mtu, mdomo unavunda. Ukishavunda ndio sasa harufu ile inatoka. Sasa harufu ikiwa imeshaanza kutoka, na harufu hii Allah anaipenda, kwa nini wewe unaiondoa kwa mswaki? Haya, hii ndio mantiki ya hiki kipengele. Lakini hawa wanawachuoni wanaosema hata baada ya dhuhuri kuingia, hawa wanasema kwamba sunna ya mswaki haikubagua Ramadhani na isiyokuwa Ramadhani. Kwa hiyo inabaki katika upana wake kwamba kupiga mswaki ni sunna kwa Muislamu na katika wakati wote, na inasisitizwa katika yale maeneo. Hii haijalishi mtu kafunga ama hajafunga, kafunga saumu ya Ramadhani ama kafunga saumu ya sunna, mswaki ni sunna katika taimu zote zilizotajwa. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya mawazo baina ya wanawazuoni. Kwa hiyo wewe utaangalia ni lipi lile ambalo unalifuata. Cha msingi ni kwamba ijulikane mswaki ni sunna ndani ya Ramadhani na isiyokuwa Ramadhani, isipokuwa baadhi ya mashehe wamezuilia ndani ya Ramadhani kwa aliyefunga baada ya kupinduka jua. Katika mambo ambayo ni muhimu kuyazungumza katika semina yetu hii ni swala zima, ni mambo gani yanayopendeza ambayo ni ya sunna, yanaongeza fadhila za ibada, mambo ambayo tumefundishwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kufanyika ndani ya Ramadhani. Isiwe unatekeleza tu ibada ya saumu haina vikorombwezo, haina vipambio. Hapana, viko vipambio vyake ambavyo hiyo inaitwa mustahabatu siyam, mambo ya sunna katika saumu. La kwanza as-suhur, ni kula daku. Wa taakhiruhu ila qubaili adhani alfajri, lakini pia kulichelewesha hilo daku mpaka kukaribia adhana ya alfajiri. Hapa kuna suna mbili kwa mpigo. Suna ya kwanza ni kula daku. Daku ili ukilila wakati wowote ile suna inapatikana, ili mradi tu iwe ni daku, ni kwa maana nia ndio itakayotofautisha. Mtu unaweza ukawa umefuturu Alafu ukaondoka ukaenda zako sijui wapi, ukaenda ukapiga maji ya madafu, ukaagiza sijui vitu gani, lakini unakula hii kama nini? Mtu anaweza akawa anakula tu kujiburudisha baada ya iftari, lakini kuna kile ambacho unakusudia, hili daku langu, hilo daku, wakati wote utakapokula, hiyo ni sunna ya saum na utapata fadhila, na hivyo ndio vitu vinavyoipamba saum. Lakini pia kitendo cha kuchelewesha daku, hiki ni kipambo kingine. Ni sunna kulichelewesha daku mpaka kufikia muda wa kabla ya alfajiri, yani kabla ya adhana. Mtu anataka, ni vizuri akawa anakula daku kwa wakati huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu swala hili, yani mtu anayetupokelea mafundisho haya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoulizwa kuhusu Mtume kwamba ilikuwaje daku lake anapokula daku mpaka anapokwenda kuswali, akasema kwamba ni kiasi cha kusoma aya 50 ndani ya Qur'ani. Aya 50 kwa usomaji wa kawaida sidhani kama zinaweza zikamaliza hata dakika 20. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba hichi ndio kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakiweka katikati ya daku na swala ya alfajiri. Ni kitambo kidogo sana. Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba kula daku katika wakati huu ni kuharibu saumu. Mtu anakuambia utakulaje daku karibu na alfajiri? Ukiamka tumbo limejaa, sasa utakuwa umefunga umenini? Kwanza mtu akifunga hatakiwi kucheua. Haya yote ni maneno ambayo hayana uhalisia wowote ule katika ibada ya saumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahimiza Waislamu kuhusu daku akisema, tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku kwani katika kula daku kuna baraka. Usije ukapitwa na baraka hizi. Na sunna ya kula daku inapatikana kwa kula kitu gani? Sunna ya kula daku inapatikana kwa kula chochote kile, ili mradi tu iwe ipo ile nia ya kula daku. Vipi? Naona kama unaangalia pengine ulikuwa hujaunganisha nini? Unaona nitisha bwana. Naam. Dakika? Haya. Daku, yani sunna ya daku ndugu zangu inapatikana kwa kula chochote, hata kunywa maji tu, hata kupata fumba moja la maji, lakini kwa nia ya daku basi utakuwa umepata thawabu za daku. Kwa hiyo usiache hizi thawabu za daku. Kuna baadhi ya watu wanakuambia bwana, mimi nikilala nikiamka siwezi kula. Kwa maana hiyo, yani yeye hali daku, akishafuturu akishakula vidude vyake vile na nini, akishalala moja kwa moja mpaka alfajiri, akiamka anaenda msikitini anaendelea. Na hata akiamka wakati upo wa kula hawezi kula, asema mimi nikiamka siwezi kula. Ndugu yangu Muislamu, jitahidi thawabu hizi usizipoteze bila sababu. Kwa sababu gani? Unao uwezo wa kuipata thawabu hiyo bila hata kula hicho unachoona wewe ni chakula. Hivi huwezi kula hata maji, huwezi kunywa hata kajuisi, huwezi kunywa. Mama watoto hapo amejitengeneza juisi, zipo kwenye friji. Piga glasi yako moja ya juisi, hata nusu ya glasi ya juisi, nusu ya glasi ya maji, lakini tia nia kwamba hili ndio daku. Tia nia kwamba nakula daku, unakunywa maji yako glasi moja, unakunywa juisi, au hata unakula tende kama zipo. Hiyo inatosha kabisa kwa daku. Sio lazima uamke uanze kula ugali wa muogo au uanze kupiga ubwabwa na maharage. Hiyo ni kwa yule anayeweza. Anayeweza hakatazwi, wala mtu asije akafikiria kwamba kwenye daku huruhusiwi kula sana. Hapana, kula unavyoweza kwa kufuata utaratibu ulio katika Uislamu. Naam. Jambo jingine, lakini hili kidogo natakiwa kuwa na tahadhari, ni swala zima la kula wakati adhana inaendelea, adhana ya alfajiri. Pia shekhe hapa anasema ni katika mambo ambayo ni halali kwa Muislamu kuyafanya, kwamba wakati muadhini wa adhana ya alfajiri anaadhini, wewe unaruhusiwa kula. Lakini hili jambo naomba tuliweke vizuri katika kipindi kijacho kwenye semina yetu, Kwani sio jambo jepesi, lina mambo mengi, isija mtu ukalifanya ukaharibu saumu yako. Kuwa makini na jambo hili, na inshallah tutalitolea maelezo ya kina kwenye kipindi kijacho katika semina yetu hii. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atujalie tuweze kuikamilisha Ramadhani, atujalie tuweze kusimama ndani ya Ramadhani kufanya ibada mbalimbali, na atujalie Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe watu bora katika Ramadhani hii, na inshallah turuzuku Ramadhani nyingine nyingi zijazo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.